Tuongelee kitu kinaitwa hashtags na search engine optimization techniques. Sasa kama umesoma hii course kwa mtiririko mzuri, kuna darasa ambalo tumejifunza namna ya kuandaa profile yako ya Instagram na kuioptimize ile profile yako. Sasa optimization ni kufanya kitu chochote kifanye kazi yake kwa ufanisi. Sawa? Yaani kwa mfano nikisema nataka ni optimize content, ninaifanya naitengeneza ile content iwe na structure vizuri, iwe na caption nzuri, iwe yani mwanga, video iwe ikae vizuri na ikata imekaa kama reel, alafu naipost, na maana nimeioptimize, nimeichonga kiasi kwamba ile content iweze kufanya kazi yake ya kuvutia wateja wangu. Sawa. Kwa hiyo hata mitandaoni kuna kitu tunakiita search engine optimization au profile optimization. Sasa hivi mitandao yote inapenda sana kuwa inatamani sana kuwa search engine. Kwa mfano Facebook wanatamani sana mtu au anaenda pale kwenye search, ana search chochote kile ambacho kinakuja kichwani. Ana search dawa ya meno, ana search jinsi ya kupika ugali pale kwenye Facebook. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inataka utengeneze content ambazo mtu akisearch ile mitandao inakuletea matokeo, inamletea huyo mtu matokeo ya zile content zako. Okay? Sasa kuna strategy mbili za kufanya optimization. Okay? Ya nishushe huu mwanga hapa. Okay? Okay. Kuna strategies mbili za kuweza kufanya optimization. Strategy ya kwanza ni kutumia hashtags. Hashtags ni maneno ambayo unatumia ile hash. Na hisi unaelewa hashtags ni nini? Okay? Hashtags, mifumo ya algorithm au artificial intelligence ambayo iko chini ya hizi application au hizi websites au hizi mitandao ya kijamii inajua na inaelewa lugha unayotumia kwenye caption. Kwa hiyo ukitumia hashtag alafu ukatumia maneno fulani kwenye hashtag, inachukua zile hashtags, inajua kabisa kwamba okay, hii content inahusiana na kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye hashtag. Kwa hiyo watu wote huko ambao wanapenda kuangalia content ambazo zinahusiana na ile hashtag watapelekewa ile content yako. Kwa hiyo ili content yako iweze kufanya kazi vizuri, ni vizuri sana utumie hashtags ambazo wateja wako wanapenda sana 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 kuangalia au kuengage nazo. Sawa. Kwa hiyo fanya utafiti, angalia combination nzuri sana ya content ambazo ni trending au hashtags ambazo ni trending na hashtags ambazo ni specific kwa ajili ya biashara yako. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapenda kutumia mfano sisi tunaofanya digital marketing, kuna content unaweza ukaandika digital marketing au unaandika marketing, au kama ni biashara yako specific inahusu labda restaurant, labda unafanya marketing ya restaurant, unaweza ukaandika pale restaurant marketing. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda content ambazo labda mfanya biashara ambaye anatafuta njia za kuongeza mauzo kwenye biashara yake ya restaurant ataletewa ile content kwa namna moja ama nyingine. Okay? Kwa hiyo tumia content ambazo wateja wana uwezekano mkubwa kwa wanazifollow. Sawa. Usitumie hashtags nyingi, na mimi binafsi sishabikii sana hashtags. Nashabikia hashtags 1, 2, 3, lakini sio hashtag 10, 15, hapana, hapana. Tumia hashtag 1, 2, 3 basi. Ukitaka kuzidi zidi, lakini usitumie hashtag nyingi sana. Tumia hashtag za kawaida. Kwa mfano mimi naweza nikatumia Tanzania Business kama hashtag, social media marketing, Instagram for business, digital marketing TZ, Zilin Partners. Naweza nikatumia hizo 5. Sawa. Basi nimemaliza. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuangalia biashara yako. Kama wewe ni dokta, unaweza ukaandika labda dokta wa kifua kikuu, ukaandika tuberculosis au ukaandika tuberculosis medicine, tuberculosis sijui nini, au heal your lungs, hashtag kama hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye anatafuta namna ya kupona kifua chake atakutafuta. Sawa. Kitu cha pili ni tunakiita keyword optimization. Sawa. Sasa kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye bio pale, ile bio pia waga inasomwa na algorithm. Algorithm inaweza ikaidetect ile bio yako na ikajua biashara yako inahusu nini. Kwa hiyo andika kwenye bio vitu ambavyo vinahusiana na maneno ambayo wateja wanaenda kusearch pale wanapo search pale juu. Kwa hiyo kwa mfano ukienda kusearch marketing strategist, sawa, Utapata pale account yangu probably. Sawa. Lakini kwa kuwa sisi hatutumii sana optimization ya search engine ili kupata wateja, tunatumia matangazo ya kulipia, lakini pia tunatumia influencer marketing na pamoja na affiliate marketing kupata wateja zaidi. So wewe unaweza ukatafuta maneno ambayo yanahusiana na biashara yako. Sasa ili uweze kuelewa maneno ambayo yanatumia na biashara yako, inabidi kichwani ujiulize swali. Sawa. Mteja wako anavyopitia changamoto, ni vitu gani waga anaenda kusearch pale juu? Okay? Kwa hiyo kama ni earphone, mteja anaweza akawa ana search neno earphone, mteja anaweza akawa ana search good music au music au wireless earphones au akawa ana search labda rechargeable earphones. Unaona? Kwa hiyo hayo maneno kama kwa sababu ndio yanayohusiana na hii bidhaa, naweza nikahakikisha yapo kwenye bio. Kwa hiyo kwanza naweza nikatumia username yangu, neno ambalo nalitumia kwenye biashara, inaweza ikawa linaendana na hii bidhaa ninayouza. Kwa hiyo naweza nikatumia rechargeable earphones TZ au rechargeable wireless earphones. Sawa. Kama username inawezekana. Sawa. Hicho cha kwanza. Cha pili, pale kwenye bio pale naweza nikaandika rechargeable earphones labda 25 years, 25 hours full charge earphones au wireless earbuds and earphones from UK. Umeona? Yes. Kwa hiyo maneno fulani ambayo kuna uwezekano mkubwa mteja akawa anaya search na yaweka kwenye bio. Usijaze jaze yote yakafanana, hakikisha kuna utofauti fulani. Kwa hiyo naweza kaandika pale we sell rechargeable earphones, we sell earphones, we sell wireless earphones from UK. Unaona, yani naelezea kitu unachokifanya, lakini mle ndani nimeweka keywords. Zile keywords mteja akienda kutafuta pale juu, kuna probability kubwa akaunti yangu ikaja ya kwanza, na akiclick kwenye akaunti yangu ni mteja ambaye ni wa moto hivi, anataka kununua. Kwa hiyo probability ni kubwa kwamba atanunua. Kumbuka hizi earphone tuseme naziuza 500,000. Kama unaziuza 500,000, basi ushapata sale, ushapata mteja. Okay? Kwa hiyo nahisi hapo tumeelewana. Nahisi hapo tumeelewana, na uende ufanye mabadiliko kwenye akaunti yako. Badilisha bio yako, hakikisha bio yako umeelezea pale wewe unafanya nini, unamsaidia mteja gani, unauza nini na mtu afanye nini ili aweze kupata huduma zako. Hiyo ndo call to action, okay? Kwa hiyo pale nahisi tumeshaelezeana sana kwenye somo lililopita au darasa lililopita, kama unafuata, unasoma haya madarasa kwa mtiririko kwenye WhatsApp na Instagram optimization. Okay? Haya,